Leo tutajifunza swali muhimu kabisa, swali ambalo litagusa mioyo ya watu wengi sana. Imani inayompendeza Mungu ni imani ya namna gani? Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba nina imani, lakini Biblia inatufundisha kuwa sio kila imani inayopendeza moyo wa Mungu. Kaa nami kabisa hadi mwisho wa somo hili, utajifunza namna ambayo imani yako itakuwa ya kumpendeza Mungu. Wewe cha kufanya kabisa kabla hujaendelea kujifunza namna imani yako inaweza kuweza kumpendeza Mungu, bonyeza kitu hapo juu like, subscribe, kisha bofya alama ya kengele. Hongera sana, umekuwa mwanafamilia sasa wa Jehova Media TV Online. Karibu sasa tuende kujifunza hatua moja kwa nyingine namna gani imani yako inavyoweza kumpendeza Mungu. Hatua ya kwanza, imani inayompendeza Mungu lazima iwe na msingi sahihi. Naposema imani inayompendeza Mungu lazima iwe na msingi sahihi, inamaanisha kitu gani? Unaposoma kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanatuambia basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani ya kumpendeza Mungu haitokani na hisia, bali chanzo chake huwa ni neno la Mungu. Au imani ya kweli chanzo chake ni neno la Mungu. Imani pekee inayompendeza Mungu lazima iwe na msingi wa neno. Maana kwenye ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 Biblia inatufundisha ya kwamba basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hivyo ili imani yako iweze kumpendeza Mungu lazima iwe ni imani ambayo msingi wake ni neno la Mungu. Imani ya kweli husikia neno. Imani ya kweli hulitafakari neno. Imani ya kweli hulikubali neno la Mungu. Pia imani ya kweli huliishi neno la Mungu. Je, wewe imani yako imesimama juu ya msingi gani? Je, imani yako huwa inasikiliza neno la Mungu au imani yako huwa linaweza kuliishi neno la Mungu? Naposema imani ya kweli inajengwa kwenye msingi wa neno la Mungu, maana amesema ya kwamba kwenye kitabu hiki cha Mathayo kwamba basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya. Kumbe imani ya kweli haishii tu kusikiliza. Baada ya kusikiliza huwa inachukua hatua ya kuyafanya yale ambayo mmeyasikiliza. Na imani hiyo Mungu amesemaje ya kwamba atafananishwa mtu mwenye akili. Kumbe huyo mtu moja kwa moja anakuwa ni mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kumbe unapokuwa umesikiliza neno la Mungu na kuyafanya yale ambayo Mungu anakuagiza kuyafanya, umefananishwa na mtu mwenye akili ambaye mtu huyo amejenga juu ya mwamba. Kumbe unapokuwa ukisikiliza neno la Mungu na kuyaishi na kuyatendea kazi yale maneno ambayo unayasikiliza, kumbe imani yako juu ya Mungu inafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba juu ya mwamba, ambapo upepo ukija hautaweza kuiangusha. Ajapopita kwenye majaribu hataweza kumwacha Mungu. Ajapopitia wakati wa ukame hataweza kumwacha Mungu. Kumbe imani inayompendeza Mungu ni imani pekee ambayo tu imeweza kuliishi neno la Mungu, imeweza kujenga msingi wake juu ya neno la Mungu. Kumbe ili uweze kujenga imani imara, imani ya kumpendeza Mungu, inakupasa uweze kulisikiliza neno. Baada ya kulisikiliza neno, inakupasa kulikubali neno la Mungu. Baada ya kulikubali neno la Mungu, baada ya hapo uweze kuliishi neno la Mungu. Kumbe ni muhimu sana sasa kujifunza namna gani na mtiririko mzuri wa kuweza kuyaweka maneno ya Mungu ndani yako. Mtiririko mzuri wa kuweza kujifunza neno la Mungu liweze kukaa kwa wingi ndani yako. Maana amesema kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Kumbe neno la Mungu likakaa kwa wingi ndani yako, utaweza kuliishi na kulikubali. Hatimaye imani yako itakuwa ni imani ya kumpendeza Mungu. Kwa imani ya kweli ambayo inampendeza Mungu ni ile tu ambayo msingi wake ni neno la Mungu. Je, imani yako imesimama juu ya kitu gani?
Na kama kabisa hauwezi kukaa na kutulia kujifunza neno la Mungu, hauwezi namna gani huwezi kusoma Biblia na kuielewa na kuitafakari, moja kwa moja utaniandika kwenye session ya comment niweze kukusaidia kabisa uwe ni mtu ambaye utaweza kusoma neno la Mungu bila kuchoka na kujifunza kwa undani zaidi. Hatua ya pili, imani inayompendeza Mungu ni imani ya kumtegemea Mungu kamili. Naposema imani ya kumpendeza Mungu, lazima iwe imani ya kumtegemea Mungu kamili. Inamaanisha kitu gani? Unaposoma kwenye Biblia Takatifu kitabu cha Mithali ile sura ya 3 mstari wa 5, maandiko yanatufundisha kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kumbe imani ambayo inamtumaini ya Bwana ni imani ambayo huwa haitegemei akili zake, bali inakuwa ni imani ya kumtegemea Mungu kwa moyo wake wote. Anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kumbe lazima uweze kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote, maana utakapomtumainia Bwana kwa moyo wako wote wala usitegemee akili zako mwenyewe, kumbe utakuwa na imani ambayo inamtegemea Mungu kamili. Imani inayompendeza Mungu haitetereki wakati wa hali ngumu. Imani ambayo inampendeza Mungu huwa haitetereki wakati wa hali ngumu. Hiyo ndo maana halisi ya imani ambayo inamtegemea Mungu, huwa haitetereki wakati wa hali ngumu. Pia imani hiyo haikimbilii kwa waganga na kutegemea miujiza isiyo ya kimungu. Kumbe imani hiyo hata wakati wa hali ngumu huwa cha kwanza inakuwa na kumtegemea Mungu. Pia imani hiyo au mtu ambaye ana imani hiyo huwa ni mtu ambaye hakimbilii kwa waganga au njia za nguvu za giza anapopita wakati ambapo amepita kwenye changamoto, bali huwa anamtegemea Mungu kwa moyo wake wote, na baada ya hapo Mungu anajifunua kwake na kuweza kumwachilia majibu na haja ya moyo wake. Inamchagua Mungu hata kama majibu hayajaonekana. Na kipindi ambacho kilipita nilifundisha Mungu anapokuwa amekaa kimya anamaanisha kitu gani. Kwa hiyo imani hiyo ni imani ambayo pekee huwa inakaa na kutulia na kukaa kumtegemea Mungu na kusubiria Mungu hata wakati Mungu ambapo anakaa kimya, huwa inakaa na kusubiri kitu gani ambacho Mungu anamaanisha katika ukimya ule. Kwa hiyo jifunze kwa Ibrahimu, baba yetu wa imani, ambaye katika Mwanzo ile sura ya 15 anatufundisha kwamba wakati Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba aondoke kwenye mji wa baba zake aweze kwenda hadi kwenye nchi ambayo Mungu ataenda kumuonyesha. Mungu hakumwambia ni nchi gani, lakini Mungu anamwambia kwamba ondoka mahali hapo. Na kitu ambacho kilimfanya Ibrahimu aweze kuonekana kuwa baba wa imani ni pale tu ambapo Ibrahimu aliweza kumsikiliza Mungu na kumtegemea Mungu kwa moyo wake wote. Kumbe aliweza kumtegemea Mungu na kumsikiliza hata wakati ambapo Mungu alikaa kimya juu ya maisha yake.